Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Hivi punde tuko hapa na Rose Ndauka. Rose Ndauka bana amefunguka baada ya kauli yake bana kuandika sijui sikubali nini furaha yako ipotee. Watu wa karibu sasa wamekuja na kuzungumza kuwa Rose Ndauka bundi katua kwenye ndoa yake. Bundi katua kwenye ndoa ya Rose Ndauka bana. Unaona bana, Rose Ndauka ni mwanamama mbongo movie, hip hop na mjasiriamali maarufu hapa nchini Tanzania ambaye watu wa karibu wanasema eti bundi katua kwenye ndoa yake na Hafidhi ambaye alikuwa ni mume wake bana, kuwa bundi kashatua kwenye ndoa hiyo ya wawili hao ambao walifunga ndoa bana. Lakini hii ni baada ya Rose kutoa kauli hii, maisha ni kufurahi. Ukiona mtu anataka kukatisha furaha yako uliokuwa nayo, ondoka, ondoka kwenye maisha yake na utafute furaha yako ya kweli. Usikubali kunyanyasika kisa tu amekuoa bana. Usikubali kunyanyasika tu kisa amekuoa. Kuzifikia ndoto ni muhimu. Usikubali kunyanyasika kisa tu amekuoa. Kuzifikia ndoto ni muhimu bana. Rosemary Ndauka bana aliandika ujumbe huo na aliusindikiza bana. Lakini katika kuonyesha kwamba mambo hayapo sawa, Rose amesindikiza ujumbe huo na ua jeusi kama alivyofanya mwanadada Zari the Boss Lady siku zile alipoachana na Diamond Platnumz bana. Ikumbuke ile na Zari the Boss Lady kipindi kile anaachana na Diamond Platnumz kutoka Mbagala bana, aliweka ujumbe afa akaweka ua jeusi kuwa wawili hawa bana, bundi mweusi katua kwenye ndoa yao. Na sasa kwa Rose Ndauka bana, bundi katua kwenye ndoa hiyo bana. Lakini moja ya watu ambao walikuja wakaanza kuzungumza komenti, walikuja wakaanza kusema komenti, walishusha mawazo yao, kila mmoja aliandika la kwake ambalo analiona lipo sawa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba arudi katika dini yake ili aje atafute na apate mwanaume wa pingu za maisha, aache na ndoa za is come is go. Lakini huyu hapa alikuja cha msingi kaliwa, cha msingi kaliwa. Lakini huyu alikuja akasema kwamba huyu si alinichamba hapa Insta eti namuonea wivu leo kimekueje tena? Alimchamba bana. Nilimchamba hapa Insta bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hizo ni tetesi tu, watu washaanza kuhukumu baada ya kuwaombea heri. Hizo ni tetesi tu, watu wameshaanza kuhukumu baada ya kuwaombea heri. Lakini mimi nilijua ni hii ndoa itakuwa ya kwanza kwa Spurs Rose, na ana mdomo huyu mwana mama, duniani hakuna mwenye mdomo kama wa Rose Ndauka, pele pele nyingi, talalila nyingi. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba blaza, mimi nitakuwa fuba limekataa ila kajitahidi bana. Itakuwa ni fuba limekataa ila kajitahidi mwanadada bana. Lakini huyu hapa lo, walishaanza kufanana, mbona imekuwaje? Wameshaanza kufanana, imekuwaje tena jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema mnavyopenda kuona watu wanaachana ila hawatoachana ngo tu, tunza komenti yangu. Napenda sana watu kuachana ila hawataachana ngo. Shangazi huyu. Shangazi anasema bana, kwenye mitandao ya kijamii anajiita shangazi, anasema hawataachana ngo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kuwa huyu alisema kumwanika kutwa kama mpunga na mawazo alitegemea nini? Kumwanika kutwa kama mpunga alitegemea nini? Kwani ndoa masihala? Kwani ndoa ni masihala? Ndoa sio. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ndoa sio za kuweka mtandaoni. Ndoa sio za kuweka mtandaoni. Jamani, siku hizi hata shetani ana Insta. Tuzitunze ndoa zetu kwa siri, zitadumu. Ndoa sio ya kuja kuweka bana mtandaoni bana, Insta wapi? Siku hizi hata shetani ana Insta bana. Tuzitunze ndoa zetu ziwe za siri. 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 Lakini sema hawa watu wenye mandevu wengi wanapenda mabastola sana. Watu wenye mindevu.
Wanapenda mibastola sana. Lakini ndoa isiyo na furaha ni gereza, ndio bora uwe gerezani kuliko ukae kwa nyuma isiyo na maana. Ukae kwa nyumba isiyo na maana, bora ukae gerezani. Huyo anasema sasa bora Noel Shao. Bora ndoa isiyo na amani kama gereza, ni bora ukae gerezani kuliko kukaa kwenye ndoa isiyokuwa na amani. Kuna wanandoa washagawana nyumba, wanalala tofauti, lakini watu wa nje hawajui, maana wanatoa nyumba moja ndoa hizi bana, maana wanatoka nyumba moja hizi ndoa bana. Lakini huyu hapa du, hata siamini mimi bana, du hata aamini bana kama ni kweli hiki kitu kimetokea bana, hata aamini kabisa. Ndoa bana, ndoa, ndoa bana, ndoa, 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 ndoa. Lakini kuna komenti moja hapo imesema kwamba hawa wanaume wenye mindevu wanamiliki sana mibastola, isije katokea kama ile ya Mwanza da. Hebu weka komenti yako hapo chini mwanafamilia wa Safi Online, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.